Hamjambo ndugu watazamaji na wasikilizaji, nawakaribisha mwandamane nami katika tafakari hii ya neno la Mungu inayowajia kutoka hapa TBC1. Bado tunaendelea na furaha ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya mauti ya msalaba na dhidi ya dhambi. Baada ya ufufuko wake, Yesu ameendelea kuwatokea wanafunzi wake wakiwa kwenye mazingira tofauti tofauti kwa lengo la kujitambulisha kwao kwamba yu mzima na yuko pamoja nao tena. Safari hii akiwa na mwili mtukufu tofauti kabisa na ule waliozoea. Hebu sasa tusome Injili iliyoandikwa na mwinjili Yohana sura 14 tukianzia ile aya 27. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla hajatokea, kusudi itakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya 27 hadi 31. Amani yangu nawapa, ndivyo Yesu anavyoanza mazungumzo yake na wanafunzi wake. Amani, ndugu mpendwa, ni kipawa cha Bwana. Wayahudi walitumia neno shalom ikimaanisha amani wanaposalimiana na hata wanapoagana. Shalom ni neno la Kiebrania ikiwa na maana jambo la baraka, hali ya kuwa na uzima kamili. Amani ni dawa kwa mwenye kufadhaika au kuwa na woga wa aina fulani. Na Yesu anawaambia wasifadhaike mioyoni mwao. Maneno hayo aliyaongea kwa lengo la kuwaandaa, kuwaaga ili wasipatwe na matatizo baada ya kuondoka kwake. Na ingawaje ataondoka kati yao, yawapasa watambue ya kuwa yote hayo ni kwa maslahi yao. Anaenda kuwaandalia mahali ili alipo yeye na wanafunzi wake wawepo papo hapo. Amani, ndugu mpendwa, ni muhimu sana katika maisha yetu. Kumbuka tu mwanzoni tu wa kuzaliwa Yesu Kristo, malaika waliimba wimbo uliosema amani. Tunaposali sadaka ya misa takatifu, tunaimba na amani ulimwenguni kwa watu aliowaridhia. Zaidi ya hayo, moja ya sala asalizo padre ina maneno haya: E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume, amani na wapeni, amani yangu nawapa. Kumbe basi tutaoneshwa umuhimu wa amani katika maisha yetu ya kila siku. Amani hii ambayo Kristo anatuachia si tu ya Wakristo, bali ni kwa watu wote wenye mapenzi mema. Kwani vita vinapotokea mahali havichagui huyu dhehebu gani au ni kabila gani. Ndio maana Waswahili husema vita havina macho. Hivyo kunapokosekana amani, watu wote huwa mashakani na katika mahangaiko makubwa. Leo hii mimi na wewe tuendelee kudumisha hii amani ambayo Kristo anatupatia, na kama alivyosema, amani yake ni ya kipekee, ni ya kimungu na si kama ile amani ya kidunia. Tafakari hii ya leo nimekuletea mimi Padre Anthony Chilumba kutoka jimbo la Lindi.